Taasisi ya Wahasibu nchini Kenya, Institute of Certified Professional Accountants almaarufu ICPAK, eneo pana la Magharibi imetoa mchango wa chakula na bidhaa nyinginezo kwa hifadhi ya watoto walio na ulemavu wa kupooza kwa ubongo ya Precious Virginia Home eneo bunge la Matungu. Taasisi hiyo aidha imetoa msimamo wake kuhusiana na ripoti ya BBI ikiunga mkono ripoti hiyo haswa katika pendekezo la kuongeza ufadhili wa pesa katika kaunti ili kuimarisha ugatuzi. Ziara ya kundi la wahasibu katika kituo hiki ilikuwa yenye matunda kwa watoto hawa na jamii nzima ya Precious Virginia Home haswa wakati huu mgumu wa COVID-19. Kwenye ziara hiyo walipokea chakula na bidhaa nyinginezo ya thamani ya pesa zaidi ya laki 1.
Realize that we are a member of the community. As accountants, we operate in Kakamega County, and we must also try to give back to the community. So what we've brought today is just a bit of, it's not much, but it comes from the bottom of our hearts.
Mwanzilishi na msimamizi wa kituo hiki Electin Wanyama amepongeza hatua hiyo iliyoongozwa na mwenyekiti wa taasisi hiyo eneo pana la Magharibi Anthony Opondo. Opondo hata hivyo amewahimiza wahisani wengine kujiunga nao na kusaidia kituo hicho.
We are so privileged, we are so honored, we are so humbled because of you having decided or having recognized the kind of work that we do for the children living with severe cerebral palsy.
Tumekubaliana pia tunaenda kuongezea vitanda 20 ambao wameomba. Pia wamesema wana challenge ya dormitory na tunasema tunakaribisha other well wishers wakuje on board wasaidie hii special the most vulnerable in this community so that those who are being served out there as home based cases, ninaona kila mtu mmoja wetu atakubaliana nasi kwamba ule ambaye anahudumiwa hapa kwa hii center hawezi linganisha na ule ambaye anahudumiwa huko nyumbani.
We've shared with them the challenges we go through as we handle our children here, and we are very happy that they are going to partner with us.
Na kuhusiana na suala la BBI, taasisi hiyo imeipiga jeki ripoti hiyo, kwani iwapo itapitishwa, basi kaunti zitafaidika kutokana na ongezeko kwa mgao wa fedha kutoka serikali kuu.
There is a proposal that the county revenue allocation be increased from the current 15% of the national share to 35%. This means that county governments will receive increased revenue allocation from the national government. ICPAK welcomes this proposal fully, but not without a tinge of caution.
Hata hivyo, taasisi hiyo imeitaka serikali kuweka mikakati thabiti ili kuzuia visa vya ubadhirifu na pesa hizo na kulemaza shughuli za kutoa maendeleo kwa wananchi.
We call for entrenched oversight mechanisms to check corruption at the devolved units and enhance accountability. Ni vizuri kama wataweka mikakati kwa hizo counties, waweke mikakati ya kuensure kwamba hiyo 35% ya revenue itaenda towards development, na pia special cases kama needy cases kama hii ambayo leo tumeungana hapa kusaidia iweze kupata some specific percentage that will go towards supporting
Taita Souma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.